Assalamu alaikum. KCSE 2015. Topic ya leo ni commercial arithmetic, hesabu za pesa hizi. In a retail shop, the marked price of a cooker was 36,000 shillings. Ukiingia dukani, bei iliyoandikwa ni 36,000. Wanandi bought the cooker on hire purchase terms. Na kawaida hire purchase huwa ni vipi? Unalipa deposit followed by monthly installments. So she paid 6,400 as deposit and 20 equal monthly installments of 1,750 Kenya shillings. Swali la kwanza, calculate the total amount of money she paid for the cooker. Tutamwambia nini hapo? Hire purchase price is equals deposit plus the total monthly installments, ambayo deposit ni ngapi? 6,400 plus total monthly installments amelipa for 20 months pesa ngapi? 1750. Kwa hivyo tuingie kwa calculator hapo, 20 times 1750 utapata 35,000 ndo total monthly installments, plus deposit ilikuwa ngapi? 6400. Ukiadd utapata 41,400. Kwa hivyo 41,400 shillings, hii ndo pesa alilipia cooker. Part 2. The extra amount of money she paid above the marked price. Bei hii ilizidi vipi marked price? Marked price ilikuwa 36,000. Hii one mark nayo rahisi sana. Tuifanye. Kwa hivyo extra itakuwa ngapi? Extra amount itakuwa 41,400 minus 36,000, ambayo utapata ngapi? 41 minus 36 ni 5. Kwa hivyo 5,400 Kenya shillings. Sawa sawa. Part B. Part B tuambiwa the total amount of money paid on hire purchase terms, ile zilizolipwa kwa hire purchase, was calculated at a compound interest rate on the marked price for 20 months. Determine the rate per annum. Hapa ndo kwenye siri. Determine the rate per annum of the compound interest, correct to one decimal place. Tujikumbushe formula haraka haraka. Formula yasema A is equals to principal times 1 plus R over 100 alafu to the power n. Lakini hapa tu kuwa careful, kama ni rate per annum na time pia iwe in years, kama ni rate per month na hii time pia iwe in months. Amount iliyofika ni bei hii hapa 41,400, na principal ilikuwa ndo ile ya kwanza marked price 36,000. Kwa hivyo hapa turudi tuseme 41,400 is equals 36,000 into bracket 1 plus R over 100 power n, ambayo n ni number of months. Zilikuwa 20 months, lakini twa divide by 12 kwa sababu hii rate tunataka rate per annum. Kwa hivyo 20 uta divide by 12. Find R hapa ndani. Kwanza tutaondoa hii 36,000. Kwa hivyo hapa over 36,000 over 36,000. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii bracket peke yake ndo ina power. Hii 36,000 haina power. Iondoe je upande huu. Kwa hivyo over 36 over 36. Hapa itapotea, huku tutafanya na calculator. 41,400 divide by 36,000 utapata 1.15. Kwa hivyo tuseme 1.15 is equals 1 plus R over 100 to the power 20 over 12. Naweza simplify by 4 5 by 4 3. Kwa hivyo hapa nitaweka power 5 over 3. Utaondoa vipi power 5 over 3? Utaweka bracket zingine nje hapa, na huku pia utaweka hizo hizo bracket. Power 5 over 3 utafanya power 3 over 5 ili power ya nje na power ya ndani zicancel, Lakini huku ukiweka 3 over 5 na huku pia weka power 3 over 5. Hapa 5 over 3 times 3 over 5 uta cancel, zote zitaondoka. Itabaki huku tu 1.15 power 3 over 5. Kuwa careful sana na calculator. Anza 1.15 to the power, kisha hii 3 over 5 kwa sababu ni bracket, lazima uweke ndani ya bracket. Power bracket 3 over 5, funga bracket. Kwa hivyo utapata 1.0874. 1.0874 is equals to 1 plus R. Lakini hapa bado kuna over ngapi? Over 100. Hii 1 ikiruka huku itakuwa minus. Kwa hivyo tutapata 0, sio 1.08 minus 1, itapata 0.874 is equals to R over 100. Tukiitaka R tutafanya ngapi? Hiyo kwanza answer tulifanya minus 1 ikapata 0.0874. 0.0874. Alafu sasa tutafanya times 100 ambayo utapata 8.747%. Kwa hivyo the rate is equals to 8.747%. This was the rate ambayo ilitumika kucalculate amount. Kwa hivyo ukienda dukani bei ni 36,000, utaulizwa wewe wataka kulipa kwa miezi mingapi? Kwa miezi 20. Watachukua hii rate, watakukalkuletia bei. Wakishajua bei yako, sasa ndo watakwambia kila mwezi ulipe pesa ngapi. Sawa sawa. Twende part C. Part C ikasema Kaloki borrowed 36,000 shillings from a financial institution to purchase a similar cooker. The financial institution charged a compound interest rate equal to the rate in B above. Kwa hivyo hapa tushajua he borrowed, principal ni 36,000 shillings. Tumejua nini? Rate ni 24 months. A rate tunajua ni 8.74%. Correct to one decimal place itakuwa 8.7%. Sawa sawa. Time ambayo ni n hapa ni 24 months. Lakini kwa sababu hii rate ilikuwa ni per annum, hii 24 months tutaibadilisha vipi? Tutasema 24 divide by 12 ambayo itapata n is equals to 2 years. Alafu formula ni vile vile, wacha tuandike tena tupate kuicram. Amount is equals to P into bracket 1 plus R over 100 kisha power n. Kwa hivyo amount is equals principal ni ngapi? 36,000 into bracket 1 plus R ilikuwa 8.7. Kwa hivyo 8.7 over 100 kisha to the power n. N ni miaka mingapi? Rate ilikuwa per annum, n ikawa ni 2 years. Hii yote sasa waweza ukatia tu kwa calculator. Ukaanza vipi? 36,000 fungua bracket 1 plus 8.7 over 100 funga bracket alafu power 2, utapata 42,536.484. To the nearest shilling, hii 4 hauta round off, itakuwa 42,536. Kwa hivyo is equals to 42,536 shillings. Huyo alokopesha benki atalipa kidogo zaidi kuliko yule alofanya nini? Kuliko yule alonunua kwa hire purchase terms. Maswali ya hire purchase, maswali ya compound interest, maswali ya taxation, commercial arithmetic zote utazipata kwenye kitabu kinaitwa KCSE Made Familiar. Na ukitaka worked solutions tutafute hapa kwa YouTube Safina High School. Asantum.